Asante sana Governor Wesley. Kwanza nichukue nafasi hii niwasalimu wote katika jina la Yesu. Amjambo. Oamune. Ya kwanza mimi nataka kuwapongeza jamii yetu ya Marakwet kwamba siku ya leo mumepata Biblia yenyu. Biblia yenyu kwa sababu hapo awali mlikuwa mnatumia ya Nandi na ya Kalenjin. Na waziri, nimeangalia Biblia, some of the verses ya Nandi na ya Marakwet, nimegundua kwamba nyinyi watu ya Marakwet mumeumia sana. Kumbe hii Biblia yetu ya Nandi kuna vitu ya maneno ya Nandi ambayo haingiani na ya Marakwet. Kwa hivyo we are very grateful to BTL and the partners for the work that you have done, because finally this community can enjoy their Bible, the Word of God, understand it in their own language, despite the fact that they have enjoyed it in the Kalenjin dialect, which sometimes has a few words that are different. So kimeje kelecho pongezi. Hii yenyu mmepata 2026, sisi tulibarikiwa na tukapata bahati ya kupata Biblia yetu in 1930, I think yetu ilikuwa 1939. The first translation ya Biblia katika Nandi ilikuwa 1939. Na Gladys Wanga, chief guest wetu, hiyo ya Nandi ya 1939 ilifanyiwa translation by missionary anaitwa Bryson. Na huyo Bryson alifanya kazi na Reverend Kimnyigei, wakafanya translation. Lakini ile lugha walikuwa wanatumia, the only common language walikuwa wanaelewana Bryson na Kimnyigei Reverend, ilikuwa lugha ya Kijaluo. Kwa sababu Kimnyigei alifungwa wakati ingine, he served a sentence in Chemelil, akajifunza Kijaluo. Alafu huyu Bryson alikuwa the first missionary kule Nyakach, akajifunza Kijaluo. Walipokutana kutranslate Biblia into Nandi, lugha ya Jaluo ikafanya kazi katikati hapo. That was the common language ambayo ilitumika kufanya translation, ndio tukapata Biblia ya Nandi na baadaye tukapata hii ya Kalenjin. Kwa hivyo hii jamii yenyu ya Wajaluo, you have played a greater role in our Christian life as a community. Tunawashukuru jamii ya Wajaluo, kweli ama si kweli? Hata sasa tunaposimama hapa, mtoto wetu ambaye anatoka region hii amepewa bahati na kukubalika kuwa rais katika nchi ya Kenya. Ameanza kufanya kazi ambayo imejulikana na imeeleweka na imekubaliwa Kenya mzima. Kwa mara ya kwanza watu wa Wajir, watu wa Migori, watu wa Kwale, watu wa Turkana na watu wa Western, Nyanza, Rift Valley na kila mahali katika nchi ya Kenya. For the first time we have Kenyans feeling part and parcel and being appreciated in this government, courtesy ya William Ruto. Amefanya kazi mpaka hapa Elgeyo Marakwet, Kerio Valley, ambayo imekuwa bonde la mauti, sasa imekuwa bonde la amani na maendeleo imeanza kutoka sehemu hii. Na mimi najua, na tumekuja na waziri kwa ndege leo. Ukiona Nandi, ukiona Elgeyo, Nandi na Uasin Gishu na Trans Nzoia, ambayo kwa miaka mingi imesemekana ndio bread basket ya nchi ya Kenya. Hapa Kerio Valley, baada ya amani kupatikana na baada ya rais kuweka mikakati ya kufanya irrigation, Kerio Valley is going to be the undisputed bread basket of Kenya, and you are going to feed our nation and you are going to be a blessing to our country. So Waziri Kipchumba Murkomen, tunakupongeza kwa ile kazi wewe unafanya. Asante kwa ile kazi unamsaidia rais katika kuendesha nchi ya Kenya. Kwa mara ya kwanza wazee wa mitaa watapata mshahara na kukubalika na kupendwa na serikali kwa ile kazi wao wanafanya. Tumekuwa na maministers wengi, ni Waziri Murkomen amehakikisha hiyo imefanyika. Tumekuwa na shida ya insecurity, tumekuwa na maministers wengi, Waziri Kipchumba Murkomen amesaidia rais. Sasa tuko na amani katika sehemu hii. Mimi nataka kukuomba sasa Waziri Kipchumba Murkomen, kazi moja imebaki katika hiyo kiti yako between now and the next election. Tumekuwa tukisikia kuna kitu inaitwa system na deep state na sijui na nini. Tukauliza ilikuwa kwa ministry gani hiyo maneno huko awali, tukaambiwa ilikuwa kwa ministry ya interior. So hii kiti ya kurudisha rais katika nchi ya Kenya, wewe hakikisha umesaidia rais katika kuhakikisha kila kitu iko sawa, Sasa marafiki wetu Gladys Wanga na timu yake na sisi wanasiasa tumsaidie rais apate term ya pili, na sio kwa sababu rais anahitaji term ya pili, ni kwa sababu sisi ambayo tumepata maendeleo katika Kenya Kwanza ndio tunahitaji hiyo maendeleo iweze kukamilika. Ile stadium imeanza kujengwa, tunataka ikamilike. Hii barabara ya Kerio Valley ambayo imeanza kujengwa, tunataka ikamilike. Ile barabara Kenya mzima imeanzwa, tunataka tubadilishe nchi ya Kenya tuende Singapore kama vile rais amesema. So hii kura ya two term sio ya rais, ni sisi wa Kenya tunajipigia kura because we want a government that respects the rule of law, a government that brings development and a government that is going to transform our country. So okweket biikab gaa, Merkweta ak Elgeyo Marakwet kwa ujumla, kurainik chesire kurayat Arap Ruto nebo 2027 kochang kurainik chetom ketil. Kimeche kesomgei. Singebendi kemustoi kechenge kurainik ngolimbo sang, kemeche korok ko kakenyit motiet ngolip gaa. Kitinye kurainik lagokyok chechang chetinye kibandok amatinye kurayat. Kimeche otoretech sikerach kurainik chotok tatya kebe tai tugul kibagenge. Kakikoshine anan makikoshine? Gladys Wanga, asante kwa kusimama na Elachi pamoja na Anne Wamuratha pamoja na timu yetu. William Ruto siku ya leo katika nchi ya Kenya ako na jeshi kubwa, na jeshi hiyo sio sisi tu watoto wa nyumbani hapa. Kwanza jeshi yake kubwa ni Wanga na timu yake ya Kenya mzima. Kenya is happy today because we have a leader who is building other leaders and building the entire country irrespective of tribe and irrespective of region. Sisi kama jamii tunashukuru ile kazi mnafanyia rais, na tufanye pamoja ili tujenge Kenya na tuende mbele pamoja. Asanteni na Mungu awabariki. Asante.